Kiasi cha fedha shilingi bilioni 1 zimetengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la ukamilishaji wa ujenzi wa jengo la watumishi wa Halmashauri ya Manispaa Tabora. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Tabora, Dr. Peter Nyanja, wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano wa halmashauri hiyo, ambapo amesema hadi kukamilika kwa jengo hilo kinahitajika kiasi cha fedha bilioni 5.7, huku mradi huo unatarajiwa kukamilika ndani ya mwaka wa bajeti 2022-2023.
Tumepokea bilioni 1 na bajeti ya lile jengo ni bilioni 5.7. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba ujenzi ule unaendelea na utakamilika na Mheshimiwa Rais atatoa fedha hizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Manispaa Tabora inapata sehemu nzuri ya kufanyia kazi. Tutegemee kwamba mradi ule utakamilika ndani ya kipindi cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na kwa sababu tumeangalia trend ya jinsi anavyoleta fedha. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba mradi ule utakamilika ndani ya kipindi chake na watumishi watapata kwa mia.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo amesema katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia, miradi mbalimbali ya Manispaa Tabora imeendelea kukamilika, ikiwemo ujenzi wa vituo vya afya, zahanati pamoja na vyumba vya madarasa, huku akimpongeza Rais Samia kwa utendaji kazi wake.
Hospitali ya wilaya mara ya kwanza tuliletewa bilioni 1.5 na mara ya pili tukaletewa bilioni 1. Kwa mpaka sasa tumeshaletewa bilioni 2.5 katika majengo 8. Kuna jengo la OPD, kuna jengo la maabara, kuna jengo la utawala, kuna jengo la mionzi, kuna jengo la mama na mtoto, kuna jengo la kufulia, alafu kuna store ya dawa. Kwenye ukamilishaji wa yale majengo tuko hatua nzuri, hatua ya mwisho kabisa ili lile jengo la mama na mtoto lianze kazi. Sasa kwenye sehemu ile ya kina mama kuna material ambayo ni muhimu sana yawekwe na tumeshamaliza kuweka. Kwa hiyo sasa hivi tuko hatua ya kuweka milango kwenye yale majengo yote matano. Baada ya kuwa tumeshakamilisha shughuli ya milango na mfumo wa maji, muda wote lile jengo litaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa Manispaa Tabora Ramadhani Kapela amempongeza Rais Samia kwa usimamizi mzuri wa utawala wake, ambapo amesema katika kipindi cha mwaka mmoja Halmashauri ya Manispaa Tabora watumishi 653 wamepandishwa vyeo.
Kwanza tunachukua nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya, na sisi kama Manispaa ya Tabora tunamuunga mkono kwa 100% katika upande wa utawala bora, utumishi. Manispaa yetu imewapandisha cheo katika madaraja mbalimbali, katika idara mbalimbali watumishi 653 ambao kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini katika hilo hilo watumishi sasa wa manispaa wanafanya kazi wakiwa na morali, hawana hofu, hawasukumwi, na ndio maana sasa utendaji wa kazi unakwenda mbele. Tunaposema utendaji wa kazi unakwenda mbele ni pamoja na ukusanyaji wa mapato pamoja na utoaji wa huduma.
Happiness Ibrahim, Uyui Media.